Poa sana.
Welcome back.
Thank you very much.
How have you been?
I've been well.
How are you doing?
I'm doing good.
Okay.
Yes.
Nakaa poa.
Thank you.
Yes.
Courtesy of Faraja Settlers Limited.
Yeah. As you can see, some label.
Yeah.
Yeah. These colors are nice, by the way.
Very, very, very nice.
Sasa tupatie uhondo ya Faraja.
Faraja, we have a project. By the way, we have very few plots are remaining. People who have been watching Kamuhunjia Show, they can attest to that. And we have a 50 by 100 piece of plot in Gilgil, and it is going for just 230,000 Kenya shillings. And from Gilgil to those plots, it is just 15 minutes drive. And you just need a deposit of 10,000 Kenya shillings. Or if you want to pay cash, you can pay 230,000. And this amount is inclusive of your title deed. So, guys, it's up to you to call the number on your screen, 07
05 52 52 52. Or you can also visit our offices. Ziko pale Nairobi, Ronald Ngala Street, RNG Plaza, ko fifth floor, room number 4.
Exactly.
So hapo utaenda usaidiwe zaidi.
Yes. We also have another project in Konza. We are calling it Konza Garden near Konza City. Just near hii barabara ya Kitengela. And it is a 50 by 100 going for 450,000 Kenya shilling. That is if you're paying in installment. If you have cash, it is just 430,000. So you can just deposit 10,000 also and start a journey of investing in Konza City.
Yeah, watu wanyakue mashamba.
Yes.
You will never go wrong.
Exactly. And by the way, let us tell guys that this amount is inclusive of your title deed. And you can still call that number and book your site visit, which happens every Exactly.
Saturday. Kabisa.
Yes.
Also, we have a new babe in town. Karibuni sana, Himadot School of Film and Music Production. Huko tunafanya mambo yote ya film. We have the film guru hapa. Film entails of
That is video production and editing. Film inakuanga na pre-production, production itself, and now the post-production. If you want to learn either of the three types of production, you can come to Himadot Production.
Exactly. Na watu wote wa mziki, I'm here because of you. You want to learn, you want to be coached vocally, kuja watu waimbe. Aliyekuambia uwezi imba alikudanganya. You can come, you can learn how to sing, you can learn how to play instruments and also come and record your music. Na tuko na offer mzuri sana. Call 0717 746 130. You can call or you can text ndio uweze kubook session yako. So tuko pale
Spa Mall, Ruiru Kimbo, first floor, room F53. And of course, even if you want to shoot your music video, you can come to us, or even you have an event, a wedding, a dowry, hizo zote you can book us and we'll give you the best.
Yeah. So karibuni sana. Make your dream come true.
Exactly. Himadot Production, we tell you that this is where
creativity meets passion.
Kabisa.
Indeed.
Yeah.
So we've been having very interesting topics on our YouTube channels and we've been asking you guys mtuambie zile vitu mnaweza taka tuongee, to discuss. Na kuna mtu alikuwa amemention mambo ya religion. I think hatujaienda that deep kuongea how our religious differences, how we were able to cope, the challenges we faced, yeah, and basically how we were able to just maneuver through that difference. So I think hiyo ndio maneno yenye tunafaa tu, ama nimekosa ni hiyo?
Na, ni hiyo.
Yeah. Hiyo ndio tunafaa tuongelele leo. So sijui kama kwa nini na feel ni kama wewe ndio unafaa Unafaa kuanza.
kuongea.
Wewe ndio unafaa kuanza.
Okay, for us, it will be very, very brief. Ndio tusiongee sana.
Kwa nini unapeana hiyo disclaimer? Do you know, I think that is why hatujawahi ongelelea. I don't know why we've never talked about in depth. I think we tunaongeleanga tu juu juu, lakini in depth hatujawahi. Kwa nini unasema ikuwe short?
Yes, ndio tusiongee sana.
I don't want to be quoted.
Haya. Haya. By the way.
But ile watu sana sana watu wanaulizanga ni why maybe I did not choose to marry a Mukorino, somebody who maybe we are relating when it comes to the denomination. And I'm sure pia wewe.
Yeah, there are people who are wondering why didn't you get somebody like you, like you into quotes, like me in terms of mtu mwenye hana turban. Yeah, I get asked that a lot. Yeah.
But I'm sure mzigo inakuanga side yenu, side ya mtu mwenye sasa hana kilemba, akiolewa na mtu mwenye ako na kilemba, mzigo ikuwa way too kwake rather than now a Mukorino getting married to somebody who is not.
Why?
For us the weight is lesser. Maybe you can tell us the challenges or what you have gone through.
Okay, of course, challenge number one is the question that I can never evade is why did you agree to be married by somebody who has a turban? But I think it's because there's this understanding that we siku hizi I think Akorinos have become very liberal, and that is something that we all know. In fact, kitambo this was never happening. Mtu Mkorino alikuwa anaoa ama anaolewa na Mkorino. As I was made to understand, hizi vitu hazikuwa zina happen. They have come to happen right now. At least now the Akorinos are a bit liberal. But huwezi kosa mtu, hata sisi wenyewe tumekuwa liberal, unapata mtu mwenye hana turban anaolewa ama anaoa mtu mwenye ako nayo. I think we have been made to understand more. Plus we have come to interact with the Akorinos a lot more. Na personally nikakam kugundua ni mtu tu kama hao wetu wengine. In fact, he used to interact more with people who are not Akorinos than the Akorinos. So I think it was not hard for me to interact with him because mimi kitambo, kuongea ukweli, mimi nilikuwa naogopa because by the way, I had never interacted with Akorinos ever. Mimi nimeinteract na Akorinos for the last like 3 or 4 years, if I was to be honest. Because hata kitambo it was very hard to meet with Akorino. Ama ukikutana na Mokorino hamu interact. Because nilikuwa naona ni kama plus sasa kama mimi si Mokorino ni ngumu kuinteract na Mokorino juu hata hatupatani, maybe hakuna places tunapatana. Tulikuwa maybe tunapatana na kwa events. Me, I used to know Akorinos wasanii because tunapatana kwa events. But besides that, ati sasa Wakorino wengine ni ngumu sana kupatana na wao. But unlike now, you find we have the Akorinos in all institutions. So it's very easy to interact with the Akorinos. So for me, I didn't really find it hard because I got to meet a Mokorino in a time where they have also become liberal. So we were able to interact. So mimi hizo challenges, mimi hata ni watu hunikumbusha that you're married by a Mokorino. But it was not really hard for me to interact because hata yeye haku make hard. Alafu kuna myths tu za Akorino, I think utatuambia about the myths of the Akorinos. Nikajua, kumbe hawa watu tunaweza interact, kumbe wanakuanga. Wait until I met your family. Sasa hapo ndio nikaona, kumbe some of his family members are not even Akorinos, and even the ones that are Akorinos, if we sit down, aki huwezi jua, unajuanga tu juu ya kilemba, to be honest. You huwezi, sijai feel out of place, by the way. So it was very easy for me to be able to maneuver through. But of course I encountered that question. But sana sana I think kenye inafanyanga challenges come is because of the myths. The myths that people have about the Akorinos can make it really hard for somebody to feel ni kama ana fit in. I'm calling them myths because some of these things are not even true. Unaona? Some of the things you have to deal with them. Juu lazima ninge deal na zile issues because me I'm from Gospel Outreach Nyeri, and story ya church pia lazima tujue venye tutaenda wapi and all that. But ni vitu tu watu kuweza kumaneuver. Hajai nikataza kwenda church, na mimi sijai mkataza kwenda church. So Yeah, basically I think I was able to maneuver because you also made it easy for me. But hiyo swali lazima.
Wewe ndio unafaa utuambie myth zenye ulikuwa unasikia.
Shida inakujianga myths. Okay.
Ukapata kwa ground sio hivyo.
Nikapata kwa ground sio hivyo. First, myth number one is that lazima nifunge kilemba.
Oh, ukiolewa na Mkorino lazima ufunge kilemba.
Eh, ati lazima ufunge kilemba. He, mimi hiyo nilikuwa naona we, sasa kama iko hivyo, because before we even dated, of course kulikuwa nako ka chemistry between us that nobody was ready to tell the other. It's not that I hadn't thought about, nilikuwa na tukaanza kudate na huyu msee, by the way, inaweza kuwaje na zile vitu zenye nasikianga. So number one, Hey, I thought utaniambia nifunge.
You thought nitakwambia ufunge? Haungefunga kama ningekwambia.
Ah, unajua sasa kama mimi si Mkorino kuniambia nifunge, okay, hapo kuongea kweli it is a bit tricky. But now the fact that you wanted to date me, I think it was just an indication that you did not mind. And mind you, he told me na mdomo yake akaniambia, by the way, mimi ama nitamisquotiwa. No, No.
Usiongee sana.
Let me put it in another way. He did not mind that I was not a Mkorino. That was a non-issue to him. Hey, so nikarelax. Nikasema, we, finally. But naona ngadi wale watu wakiniuliza unafunga kilemba lini? I'm like, hey, mwenye hata amenioa alisema kilemba. Yeye it is not an issue for him. So that was myth number one. Najua kuna tu myths zingine nyinyi ndio mnajua Akorino, lakini mtatuambia.
Wewe tuambie your fears.
Number two, myth number two ni marriage partner ni kuotewa. Mnaotewangwa. Sasa nilikuwa najiuliza, uko sure uliotewa Grace? Uko sure uliotewa Grace?
Na vitu kama hizo.
I thought maybe unaweza otewa Mukorino. But then do you remember I used to ask you, kwani haujuani na warembo wa Korino? Do you remember I always used to ask you?
Hapana, unajua hiyo ni myth kwanza, hata haijaisikika. Hata wazazi wangu huwa older hawajaiotewa.
No, it was there. It was there.
Mamangu babangu hakuotewa, akaambiwa ataenda aoe mamangu.
But who gave out that myth?
Hizo ni vitu za kitambo sana. If it was happening, I believe it was happening in those days, ancient days.
Yeah. Yeah. Hey, oh, ilikuwa ancient days. Me, I thought ni so I was like, ai, Hiram, uko sure umeotewa Grace?
Eh, not now.
So there I used to get a bit confused, but it is a myth. Ni roho kipendacho roho. Yeah, that is how you also operate. So of course these are the myths, ni myths za kanisa. Hauwezi enda church, lazima uende church ya Wakorino. Lazima ufuate, you know, all that. But yeah, nimeenda Huruma.
Ushaienda kanisa la Korino?
That is the only church nimeenda Wakorino. Hizo zingine zenye nimeenda ni wakati tulikuwa Mount Kenya.
Ushaienda pia tukiwa Mount Kenya?
Nilihost. Nilihost kwa kanisa. Wakorino of course siwezi enda church yako.
But ushaikuja.
Nishaiku, eh?
Kuja hata kama tuseme hauta nini ndani.
Mi ile church ya Wakorino yenye nimeingia si ni Huruma pekee. Nimeingia place ingine? Where? I don't think so. Hata tukiwa kwa show nimekumbuka, sijui kama nishai host kipindi ya
Umehost kipindi ya Wakorino sana.
kwa kanisa.
Ya kanisa ndio sikumbuki.
Ya kanisa sikuwahi host, nilihost tu kwa studio. But kuingia church kusoma service ilikuwa harusi ya Jere.
Oh, eh.
Yeah, ilikuwa harusi ya Jere.
Ah.
So Jere is his brother. So mimi hiyo ndio time tu yenye nishaingia church ya Wakorino.
Uliogopa?
Well, unajua the good thing is, that's why I'm saying Akorinos are very liberal. Kulikuwa kumeandikwa, nyimbo zimeandikwa hapo kwa screen. So I was able to follow up. Of course kuna mahali nilikuwa napotea. Kuna places zingine nilikuwa napotea because of the procession and the way you do your thing. So nilikuwa napotea kidogo, but it's very, sikufind challenging ku nini.
Alafu kuna watu wengi wenye pia wako na vilemba.
Kuhandle. Kuna watu wako na vilemba. Hata kwa kanisa zenye si za Wakorino unaweza pata Wakorino. Yeah, so the issue of church, really I was able, because even him, umekuja church ya watu si Wakorino. You've attended, wewe I think ndo umeingia mingi.
Mimi si nimefanya mingi sana.
Kanisa zenye si za Wakorino, mi ndiye sijaendaenda sana.
Mi hata Catholic nimesoma.
We, enzi gani?
Eh, Catholic nimesoma.
Yeah. So because of that, hata nikaenda na yeye church yetu ama mimi niende na yeye church yao, unapata hakuna hiyo weirdness because you find everybody there. Yeah, so I think for me that's my story. Now back to you. Back to studio.
Sasa mimi nitasema nini? Si wewe kwanza unajua wewe ndio uko na content.
Hapana, pia nyinyi, pia wewe, I believe there are things you faced. Kuna zile vitu zenye maybe uliambiwa.
But kuna hiyo watu wanasemanga ati pia Mkorino ati hawaendangi hospitali, hawakunywi dawa. Ushaisikia?
Mimi nishaisikia kitu kama hiyo, lakini wewe kwanza unakimbilianga kukunywa dawa. Me, I don't even know the last time
Na hiyo kitu, but kuna wale wasalimianangi, wanavaa white na pia wakunywi dawa
nilikimbilia dawa. Kuna issue pia ya salamu, yeah. Yeah, that's true.
because of their faith.
Yeah.
But of course sasa kuna wengine sasa tulijipata tumelelewa hivyo.
Yeah. Mmejipata mko, so they actually are Korinos who are, naonanga kama mko different.
Ni different, ni different faith.
You're very different. Yeah.
Alafu unajua sasa nyakati zina zikibadilika. So kama kuna wenye wako bado kuna wenye wako wale wazee. Sasa hii ni ngumu sana kupata mtu mdogo asalimiani. Mkorino asalimiani. So hiyo era, so watu wenye wamebaki wenye wasalimiani ni wenye wako huko 80s.
Kwanza sasa siku hizi.
Sasa unaona hiyo generation.
Yeah.
Sasa kumekuja na generation zingine sasa yenye sasa wanasoma because pia Wakorino wako wanasoma, wako wanasalimiana, so hizo vitu zimeenda zikiisha na wanakuwa accommodative hata kwa church zao.
Okay. How do you feel about the marriage issue when it, yeah, ya mtu na ya mtu mwenye hana turban na mkorino, yeah, the fears, yeah, or the things you unajua maybe kuna vitu hatujui, maybe some of the fears and the myths ama vitu zenye tu ulikuwa una advisiwa.
Ya mtu mwenye hana turban, the fears zenye maybe I had sana sana is about imagine the same about church. Venye maybe sasa mtaenda church gani,
Mimi naweza kuja church yenu, tunaweza soma, si ndio?
si ndio? Yeah. So kuhusu hata watu wanauliza sasa, hata watoto wenu watavaa vilemba ama watavaa?
Yeah.
So unapata maswali kama hizo. But for me, mi naweza sema mimi sikuwa na any challenge because mimi mwenyewe personally nilikuwa pia nataka mtu mwenye hana turban willingly, si ati
I wanted you to say that. Umesikia ni yeye alikuwa anataka.
willingly, I was not forced.
Yeah.
Ati why?
Can you tell us why? Why did you prefer bibi mwenye hana?
Sasa hizo sitaongea hapa.
Anyway,
Hizo sitaongea hapa, but I have my own reason.
you have your okay, nikipendacho roho. Yeah.
No, though hata kama si roho, deep down nilikuwa nimesema from mahali penye nilijijua nilikuwa nasema I will probably high chances I'll not get married to somebody who has a turban like me.
Or maybe it's because of interactions. Mi naonanga pia interactions zako.
Not really. I started even when I was interacting with the Korinos.
Oh.
But God had a reason for it.
Wewe tuambie.
Na Mungu alijua that is the way it happened.
Na sijui kwa nini hujai niambia ukweli.
The reason.
Why?
Nishaikwambia wewe unajua.
Ushaniambia?
Ni kitu sitasema hapa.
Anyway.
Unasahau sana.
I think ninasahau, but I will na muniongeleshe vizuri niwaambie.
Amekunywa chai iko na sukari mingi.
Nitawaimbia siri. Nitawaibia guy, nitawaibia siri niwaambie kwa nini. So have you ever felt the intimidation from the Akorino sisters?
Actually when nilioa, of course nilikuwa natumiwa screenshot venye watu wanasema ati kama ni mtu nimekosa kwa Wakorinos. Unaona, na hizo vitu hazikosangi. Hata kama ningeoa Mkorino, kuna wengine maybe wakasema huyo mwenye nimeoa si mzuri, si ningechukua mwingine.
Yeah. Yeah, tena ungechukua mwingine.
Unaona?
That's true.
Hiyo ndio mtu akioa inakuna kuanga hivyo.
Okay. All right.
Yes. So those are the fears and zenye mtu tulikuwa nazo.
I think
But kwa ground ni different. Mi hata I rarely remember.
Yeah, I think it's this time and era we are at. Again, I always say ni vizuri pia kukuwa na interest na mtu yeye mwenyewe, because the success of a marriage sometimes is not based on some of the things we base on, kwa sababu kuna watu wako church moja, kuna watu wako the same ministry, but their marriage unfortunately never worked out. Kuna watu wanaonekana, wako hivi, wako intact, wako sawa, wana rhyme vizuri, but it doesn't mean that they're having the best of their marriage. So the interest should be the person. Unaona, kusema ati ni Mukurinu na mtu, some of the ideas that people usually have about that kind of a marriage, sometimes it's not always true, because hakuna marriage hainanga attacks. Na marriage ukuwa na attacks zake, and you're not subjected to attacks because ati of, as long as somebody is not a devil worshipper or is not an idol worshipper, now that one will start having problems, yeah. But we are both Christians, we love God. Again, kitu naweza sema ilitusaidia sana is sometimes you just have to fight for your faith. You just have to fight for your faith. And sometimes when I found myself in fear, because I will not come here and lie to you that it was easy for me. It was not also easy for me because I'm in ministry, I'm a praise and worship leader, and sometimes I was trying to add one plus one. He knows about it. I was trying to add one plus one, and I'm wondering it is equals to what? Hii hesabu inaingiana aje? But truth be said, me unless mi mwenyewe nijifungie, this guy hajai nifungia, hajai nifungia kufanya hizo vitu, hajai nifungia kufanya huduma. So the most important thing is to fight for your faith. So fight for my faith, fight for his faith, fight for our faith. Unaona, kila mtu asimame mahali anafaa, kusimama na asonge, kusonga ni kusonga. So don't let Jesus down because of your marriage or because of the differences of your marriage. Don't let your faith down. Don't let Jesus down. So yeah, hiyo ndio my parting shot.
Okay.
Yeah.
Sasa tufunge. Tufunge sasa.
Hauna parting shot?
Sina parting shot.
Okay. Na ume kwa unasikia usingizi?
Nasikia kulala.
You look very. Na kwa nini tukikuja unakwanga unasikia kulala?
Kwa sababu I'm a busy man. Hata kupata time, you should thank me a lot.
Really?
Eh.
Okay. Sawa guys, so thank you people. As usual, kama kuna kitu mna feel tunaweza ongelelea, we can always talk about these issues. So God bless you. We love you guys.
Thank you so much. God bless you.
Bye bye. Enda ukalale.
Acha nilale.
Msema kweli ndiyo huyu.
Ndio huyu hapa.
Land ni title deed.
Yes.
Na ndiyo hii hapa. They are ready for phase 7 actually.
Yeah, these are Phase 7 title deed, they are out.
Hapa.
So ni kununua na kuwekewa. You are not waiting ati unagojea ati zitoke ati sijui nini.
Zitoke hizo zingine zote. Yeah.
They are out, so all you have to do is buy this plot and of course they will transfer it to you.
Exactly.
So guys, you have it. They are out.
Title deed iko hapa.
Ndio hizi.
Msema kweli, as you can see.
Ndio hizi. As you can see, I'm flipping one by one.
Exactly.
They are here.
Yes.
Na hizi zote ni za phase 7. They are out. So guys, all you have to do is book your plot ndio zisiishe, si ndio? And you can book via calling, using our number, which is 07
0705 52 52 52. And by the way, remember, you don't need to pay the whole amount. The 50 by 100 is going for Kenya shillings 230,000, but you can pay a deposit of 10,000.
One thing that I love about Faraja is that they are accommodative. Even mwananchi wa kawaida can be able to afford to buy a plot and own a plot and become a landowner because 10,000 Kenya shillings, it is affordable.
That's true. That's true.
Ukijiekea vizuri, you can be able to clear that balance. Now they have a flexible plan, 6 months Ama 1 year.
That's true. Ama 1 year. Ya ile utadecide, mtapangana na management. Only at
230,000 Kenya shillings.
Kabisa.
Of course, you will become a landowner. So guys, remember this is Faraja Settlers Limited, where we tell you that your property
Is our priority.